Hatimaye panga la thank you kutoka Simba limemkuta Makonde wa Msumbiji Luis Jose Miquissone, ikiwa ni mwaka mmoja toka ajiunge na wekundu wa Msimbazi akitokea Al Ahly ya Misri. Kuachwa kwa Luis Miquissone kuna maana kubwa sana kuelekea msimu ujao. Nitakwambia ni nini kipo nyuma ya pazia kwenye thank you ya Miquissone. Kupitia uchambuzi huu nitasema, je, Luis alistahili kuachwa au hakustahili? Nitajibu lile swali la je, kiwango cha Luis Miquissone kilitosha kumbakisha Simba au hakikutosha? Kuna mwingine huenda anajiuliza, itakuwaje mchezaji sampuli ya Luis Miquissone akapewa thank you huku mchezaji kama Pa Omar Jobe akiendelea kuwepo kikosini? Majibu ya maswali haya yote ninayo. Kwa udhamini wa Peregrino Sanitarium Clinic na kuletea uchambuzi huu. Kama unasumbuliwa na magonjwa kama kisukari, bawasiri, presha, uzito mkubwa, una matatizo ya uzazi kama kukosa mtoto, kuharibu mimba, matatizo ya hedhi, unaumwa pumu, unabanwa na kifua, una matatizo ya figo, kwa magonjwa kama haya na mengine mengi, basi wasiliana na Peregrino Sanitarium Clinic kwa 0747805550 au 0658551955. Nikwambie tu kuwa bei zao ni nafuu mno, sawa na bure. Peregrino ndio suluhisho la magonjwa yote sugu. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Takwimu zake msimu uliopita. Katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Miquissone chini ya makocha wawili, Mbrazili Roberto Oliveira Robertinho na Mwalgeria Abdelhak Benchikha, ametumika katika mechi 19 kwa dakika 585, ikiwa ni wastani wa kucheza dakika 31 kwa kila mechi. Miquissone hakufunga goli lolote, ametoa pasi za mwisho 4. Katika michuano ya kimataifa, Luis Miquissone amecheza mechi 7 kwa dakika 77, ikiwa ni wastani wa kucheza dakika 11 kila mchezo. Hakutoa pasi ya mwisho wala kufunga. Miquissone amepiga mashuti 4, matatu akiwa ndani ya box na moja akiwa nje ya box. Katika dakika alizopata kimataifa, Miquissone alitengeneza nafasi moja pekee ya wazi. Hizi ndizo takwimu zake za ujumla kwa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na ile ya Klabu Bingwa Afrika. Hii ni heatmap yake ya kimataifa. Utaona ni kwa jinsi gani matumizi yake yalikuwa madogo. Heatmap yake haikunona kama ambavyo imenona ya Saido Ntibazonkiza. Je, kiwango chake kiliridhisha? Kwa kutazama staili yake ya uchezaji na takwimu zake, ni majibu kuwa kiwango chake hakukiakisi ule ubora wa Luis Miquissone watu wengi wameuzoea kumuona nao. Miquissone aliyetoka Abha sio Luis yule aliyeondoka Simba kuelekea Al Ahly ya Misri. Tazama hii grafu ya kupanda na kushuka kwa kiwango chake kulingana na timu aliyopitia. Hapa utaona grafu yake kiviwango ilikuwa juu akiwa na Simba na mwanzoni alipojiunga na Al Ahly chini ya kocha wake Pitso Mosimane. Lakini akiwa Al Ahly grafu yake ikashuka hadi akapelekwa kwa mkopo Abha. Kule Abha hakufanya kitu cha maana, akauzwa Simba nako hakuna kitu cha maana. Maana yake Luis yule wa mwaka 2020 hajaonekana bado. Simba ilimrudisha ikidhani kama mwamba ataweza kujitafuta na kujipata, lakini kwa bahati mbaya mambo hayakuwa upande wake. Je, kuachwa kwake kuna maana gani hasa? Simba kwa sasa hivi kila mchezaji inamuona mbaya. Kwa nini? Kwa sababu imekusanya matumaini ya kurudisha kiwango chake kilichopotea kwa muda mrefu bila mafanikio. Hivyo kuna vita ya kisaikolojia, kama hata aje nani bado Simba ni timu ya kukosa tu. Laiti kama Simba msimu huu ingebeba kikombe, basi na kuhakikishia Luis angesalia unyamani. Hiyo ni moja. Lakini pili, natumaini litakuwa ni funzo kubwa sana kwa viongozi wa Simba ambao walitumia fedha nyingi kumrudisha mwezi Julai mwaka jana kwa kukalili kiwango alichoondoka nacho bila kufanya utafiti wa uhalisia wa kiwango chake. Simba walimrudisha Luis kwa kupata sifa za kuwa na mchezaji aliyeshuhudiwa kuwa hatari. Kwa bahati mbaya hawakuangalia upande mwingine wa shilingi. Matokeo yake ni timu kupoteza fedha nyingi tena bila tija. Lakini tatu, kama mchezaji daraja la Luis Miquissone anaachwa licha ya imani kubwa aliyokuwa nayo kwa mashabiki, ni dalili ya kwanza kuwa msimu huu Simba wamedhamiria kufanya maboresho makubwa ya kikosi chake. Ni dalili kuwa watakaokuja watakuwa bora zaidi na wale watakaosalia watakuwa ni wale wafia timu, wapambanaji na wenye daraja la kweli la kuichezea Simba. Simba ijayo itakuwaje?
Luis Miquissone mwenye miaka 29 ameachwa, maana yake klabu imegoma kumpa nafasi nyingine ya kuhakikisha kiwango chake kinakuwa kama Luis Miquissone wa 2020. Maana yake Simba ijayo itakuwa ni ya wachezaji walio bora kiviwango kwa wakati husika. Hii ni sawa na kusema Simba ijayo kila mchezaji anatakiwa kuwa wa moto. Hii inakuonyesha ni kwa jinsi gani kutakuwa na ushindani mkubwa wa namba, kwani kila mmoja ni wa moto. Hakuna mchezaji wa kusema anatakiwa kusubiriwa zaidi. Lakini pia Simba ijayo kwa maamuzi haya ni majibu kuwa hawatofanya kosa kwenye usajili. Maana yake hawatasajili mchezaji aliye majeruhi au mchezaji mkubwa kwa maana ya performance ya misimu kadhaa nyuma kabla ya msimu uliopita. Simba ijayo ni Simba ya damu changa, damu zenye uchu wa kupambana kufikia malengo ya mmoja mmoja kama mchezaji na malengo ya timu. Kupungua kwa wachezaji wakongwe waliokwisha fanikiwa tayari hupunguza spirit ya mapambano, kwa sababu hatua fulani ya mafanikio kwao sio jambo jipya, hivyo huwa hawana shauku. Binafsi thank you ya Luis Miquissone nimeitazama kwa jicho hili. Niambie kwako, thank you ya Luis Miquissone umeitazamaje? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.